Sasa tunaendelea na Riyadhus Salihin tukiwa katika mlango as-sidq, na tuliisoma hadithi ya pili katika babu sidq, hadithi ya Abi Muhammad al-Hasani ibn Ali ibn Abi Talib isemayo kwamba yeye amehifadhi kwa Mtume kauli isemayo da ma yaribuka ila ma la yaribuka, liwache likutialo shaka na ulifanye ambalo huna shaka nalo, halikuti shaka. Fa inna sidqa tuma'nina, kwa sababu ukweli ni utulivu wa moyo, walkadhiba riba, na uongo ni shaka. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi kama tulivyoisoma. Afada alhadith, inafidisha hadithi hii istihbabu tanazzuhi ani shubuhati, pendekezo la Muislamu atakiwa ajiepushe na mambo ya kubabaisha babaisha, atafute sahihi afanye. Wal iqdam, na daima awe yeye analiendea ala ma huwa halalun bayinun, jambo ambalo ni halali tena iliyobainika waziwazi. Lianna man ittaqa shubuhati, kwa sababu mwenye kujikinga na mambo ya kubabaisha babaisha, faqad istabraa lidinihi wa idhihi, amekwisha kuongokewa kwenye dini yake na heshima yake. Hadithi ya tatu katika babu sidqi, athalithu an Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil, kutokana na Abu Sufyan kwa jina lake anaitwa Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil, katika hadithi yake refu, fi qissati Hirakl, katika kisa cha mfalme Hirakl, mfalme wa Kirumi. Basi Hirakl, qala Hirakl, alisema Hirakl kumuuliza Abu Sufyan, famadha ya'murukum, kitu gani anakuamrisheni? Yani annabii, yani mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akajibu, qultu, nikamjibu Hirakli, yakulu, anasema ubudu llaha wahdahu, Muhammad anatuambia kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, la tushriku bihi shay'a, msimshirikishe yeye na chochote. Ndivyo anatuambia hivyo. Na pia anatuambia watruku ma yakulu abaukum, muyawache yale wanaoyasema au kuyafanya wazee wenu. Wayamuruna bisalati wasidqi, na anatuamrisha sisi kuswali na kuwa wa kweli, walafafi, na kujizuilia na mambo machafu, wasilati, na pia anatuamrisha tuungane na koo zetu. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Ni hadithi refu hapa, katia kipande kifupi kwa sababu analitaka tamko la sidq, ndio alikusudia hapo ile. Huyu Hirakli bikasri alhai, inasoma kwa kasri ya he Hirakl, wa fathi rai na re fatha, wa sukuni alqaf na qaf kutiwa sakna. Hirakl huwa maliku Rum, yeye alikuwa ni mfalme wa Rumi. Wa naqabuhu wa laqabuhu Qaisar, na lakabu yake ya maarufu mfalme wa Kirumi huitwa Qaisar. Qaisar. Wa kana dhalika, na yalikuwa hayo ya kuulizwa yeye Abu Sufyan na Hirakli, lamma kataba ilaihi sallallahu alayhi wasallam yad'uhu lilislam, wakati mtume alipompelekea barua Hirakli kumtaka asilimu, sanata 60 min alhijra, mwaka wa 6 tokea mtume kuhama, baada sulhi Hudaybiyah, baada ya kufungwa mkataba wa sulhu ya Hudaybiyah. Wakati huo Abu Sufyan yeye mwenyewe bado hajasilimu, maana Abu Sufyan amesilimu katika fathu Makkah. Basi walikutana makafiri wawili pale. Hirakli kapata barua pale inamtaka silimu, na pia Abu Sufyan kama anaeleza balaa lililoangukia kule Makkah. Basi katika kumkwani anakuamrisha nini huyu?
Basi Abu Sufyan mwenyewe anasema kwamba anayotuamrisha ni haya: tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusimshirikishe, tuyawache wanaoyasema wazee wetu. Atuamrisha kuswali, kuwa wakweli, kujizuia na machafu na kuungana na jamaa zetu. Basi hapo hapo waliprove wenyewe makafiri kwamba lolote katika haya lipi mnalomtuhumu kwamba ni baya. Abu Sufyani yote aliyapasisha, ukweli kaupasisha. Anasema mali zetu anazo yeye, yeye ni mkweli mwaminifu, as-sadiqul amin. Mali zetu sisi makafiri hivi sasa hivi anazo yeye Muhammadi, tumempa tushikie. Hapana pale Maka mtu mwaminifu. Sasa mnagombania nini nyinyi pale? Sisi bwana, habari ya kutuambia Mungu kuwa mmoja hii limetupata kweli kweli. Ajaala al-alihata ilahan wahida, anakwenda kuwafanya waungu wote hawana uwezo, Mungu awe mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hili ndo jambo la kustajabisha. Habari ya kuungana na koo zetu sawa sawa, ukweli sawa sawa, kujizuilia na machafu ya zinaa. Sisi Makoreshi tuliokuwa waungwana, muungwana kwetu kuzini ni aibu kubwa sana, hatuna mambo hayo sisi. Labda mambo hayo wanayo watumwa makabila mengine, lakini sisi pale nyumbani Makoreshi hatuna kitu kama hicho. Yote tunakubaliana, lakini hili la kwamba waungu wote hawafai, 360 wako Kaaba waungu, kuja kutuambia 360 gods hawana maana. Ama hili ndo tunasema kwamba tutauana, awe Mungu mmoja, Mungu mmoja tu. Hapo ndipo washirikina wanapouana. Hapo mushrik yuko tayari kumtoa mtu roho, lakini jambo la kumwambia kwamba Mungu awe mmoja, iwe nafsi ya hirizi haina uwezo wa kumlinda mtu, hapa utauana naye mushrik. Basi hata kulalia mtoto mchanga nyumbani pesa hivi na mtama hivi, halafu utoe sadaka pia isiwepo. Hapa mtagombana kweli kweli na wazee nyumbani. Utashikiliwa mtoto ananuhusi huyu, ifanyweje? Mache alalie pesa na mtama na hivi na hivi, akiamka utoe sadaka we. Lakini kiwepo kitu cha itikadi. Mtoto mchanga sheti alalie nini? Basi kisu cha uchana wa cha kuchania kindu na ndimu. Sasa kisu kile kikija ilo balaa, mtoto mchanga ndo atazunguka kule nyuma achukue mpige mtu au vipi? Na ile ndimu hasa ina siri gani ya kuweza kudafia balaa yenyewe pale ilipo itaozeana ile, kisha tupile mbalini, haiwezi wenyewe kujihifadhi. Alimradi mushrik katika jambo ambalo haikubali kuliwacha Mungu kuwa peke yake, hilo kitu abadan. Asiwe mtu na chetezo nyumbani akatia ubani akafukiza hivi akazungumza na wakubwa wakubwa wa mtaa, wakubwa wa kiambo, wakubwa wa ukoo. Hilo kitu Muhammad na aje na dini yake na aseme, lakini watu wanayo mambo yao. Hapo ndo panapo kazi kubwa hapo. Wala tajidu aktharahum yu'minuna billah illa wahum mushrikun. Na Mwenyezi Mungu anasema hutowapata wengi waja wangu wenye kumamini Mwenyezi Mungu moja kwa moja isipokuwa wengi wao ni washirikina. Kidogo sana watakuwa wamempokesha Mwenyezi Mungu. La tajidu aktharahum, huwezi kuwapata wengi wao, huwezi kuipata majority yu'minuna billahi illa wahum mushrikun, isipokuwa wao ni washirikina. Lakini Abu Sufyan aliprove kwamba huu ukweli ni kitu hakina wasiwasi, hatuambii makosa hapa. Basi afada alhadith, hadithi inafidisha mulazamatu rasuli sallallahu alayhi wasallama lisidqi, kulazimika kwake bwana mtume yeye mwenyewe kwanza kwa ukweli, ikawa sifa yake hiyo anayo baada ya kuja utume. Yeye bado anazo amana za makufari, na hata alipohajiri basi kusilimu kwake hakujamfanya atengue uaminifu. Alibidi kumwacha Saidina Ali pale ndugu yake, amwambie kwanza, usinifate kwanza Madina, mimi nina amana za hawa wanaotaka kuniua hawa, nina amana zao, itabidi ulale ndugu yangu hapa nafasi yangu mimi, na si kama ninakuonea, sikudhulumu, kwa sababu ya kurejesha amana za watu tu. Sijapewa amri na Mwenyezi Mungu kwa Uislamu wangu, dini nilionayo, sijapewa amri kabisa kabisa kula amana za watu hawa.
Hichi kitu amana lazima kitekeleze mimi. Ikabidi abaki Saidina Ali, hakuna lilombakisha pale Saidina Ali isipokuwa ni kurejesha amana za watu. Al-amana, mulazamatu ar-rasuli lisidqi wa shaharatuhu bihi, na kuwa yeye ni umashuhuri wake as-sadiqul amin, alikuwa ni mashuhuri kwa jina hilo mpaka makafiri. Wa shahadatul a'da'i lahu bidhalika, na kufika hata kushuhudia maadui wake Abu Sufyan na Herakli wanaulizana mambo, wao ni maadui wake Mtume wakati ule, wana prove kwamba ama hapa anatuambia kitu cha nini, anakwambieni? Anatuambia tumpokeshe Mungu, tuache wazee wetu. Hakuzua kabisa Abu Sufyani, hakulileta jambo pale lilokuwa silo. Prove kwa makafiri natoka. Wakati ule Abu Sufyan hakusilimu bado, mwaka wa 6 ule baada ya sulhu Hudaybiyah, kaja kasilimu Abu Sufyan katika fathu Makkah mwaka wa 8. Proof imetoka ya dini hii ukweli wake kwa mtume, ukweli wake kwa makafiri vinywa vyao. Hakuthubutu kwamba anatuambia tuzini, kasema kwamba anatuamrisha al-afaf, kujizuilia machafu. Hakuthubutu Abu Sufyani, kaja pale na utovu wa adabu, katukuta na heshima zetu, ati anasema ukweli hauna maana, moyo waongo. Hakuthubutu kusema kitu kama hicho. Ameprove kwamba ugomvi wetu ni kwamba atuamrisha tuwe wa kweli. Kashangaa Herakli, moyo wa kweli ndio mnagombana hivyo? Mambo haya ndio hayo tunakuja nayo sasa, muweje nyinyi mnataka na anatuamrisha kuungana na koo zetu. Hakuthubutu kwamba amekuja na mambo ya kutugombanisha tusijuane, hata hakuthubutu. Amekafiri na kafiri anajibizana, anafundisha hivi Muhammad, hivi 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 hivi, anafundisha. Hadithi inafundisha shahadatul a'dai, ushahidi wa maadui lahu bidhalika, kumshuhudia yeye mtume kwa jambo hilo la ukweli. Halafu pia hadithi inafundisha ra'su hadha ad-dini. Ndani ya hadithi manake alipoulizwa jambo gani anaamrisha, akasema yakulu ubudu Allah, hilo ndo ra'su hadha ad-din, kichwa cha dini hii. Nini? Tauhidullahi azza wa jalla, kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu, na vile vile atuambie la tushriku bihi shay'an wa adamu al-ishraki, na kujitenga kabisa na kumshirikisha bihi ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa manba'ul fadaili, na hapo ndipo panapochimbuko chemchem za fadhila. Akishakubali mtu kumpwekesha Mwenyezi Mungu asimshirikishe, hapo ndipo panapochemchem chimbuko za fadhila, kheri zote azipata hapo. Pia hadithi inafundisha at-tanfir min taqlid al-a'mi, watu waache kabisa kufuata kipofupofu kama alivyokuwa kina Abu Sufyan na wengineo wakati ule wakifuata kipofupofu mambo, wa khasatan fi umuri din, hasa hasa katika mambo ya dini. Hadithi inafundisha mtu aachilie mbali kabisa kufuata mambo kipofupofu, hususan katika mambo ya dini. Asikubali kwamba anamfuata fulani tu kwa kuwa ana pesa nyingi labda, au labda ana hadhi katika nchi, au labda yeye imekuwa ukoo wake ndio unajulikana zaidi, au labda yeye inaonekana kwa kuwa kasoma sana tu basi bila shaka hafanyi baya huyu. Hata kila Muislam atafute proof ya yule anomzungumzia, anaofanya, anafanya hivi kwa nini huyu? Kila mtu asiwe mgeni na dini yake. Mtu sheti uwe unamtizama, unaangalia we naye pamoja, aya kwa aya, kitabu gani anasomesha huyu, anatamka na huko umeinamia kitabu hivi, aha, hadithi kweli, sahaba kweli kamtaja, akitamka muttafaqun alayhi, na unaangalia muttafaqun alayhi kweli. Usije ukakubali kufuata kipofupofu mambo, hususan katika dini. Kiyamani hatopewa mtu nafasi ya udhuru kwa sababu kwamba alikuwa ni mnyonge, wamempoteza wajuaji. Yeye maskini alikuwa akifuatafuata watu tu, hatokuwa na udhuru kama huo. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhaba, kumbuka iko siku watarusha mpira waliofuatwa wakati mambo yalipokuwa magumu kwao. Min alladhina tabau, kuwakatalia waliowafuata kipofupofu.
Warau aladhaba, na wakati huo wataiona adhabu wote kwa pamoja, waliofuatwa na waliofata wanakwenda pabaya. Sasa wale wafataji fataji watasema sisi tumepotea kwa sababu ya hawa tuliotegemea, wanajua, tukaona wanaofanya ndio tu. Mwenyezi Mungu anasema kumbuka, wataporusha mpira waliofuatwa, kuwakataa waliowafuata, na adhabu wataiona. Wataqatta'at bihimul asbabu, na zitakatika kwa wao sababu za mapenzi zote walizokuwa nazo duniani zile. Kule itakuwa nyonyo mwenyewe, patashika nguo chanika, kama si wewe mimi singepotea. Na yule anarusha kwamba hata sio mimi, mimi sikukutia kamba wewe, namna kama hiyo. Wataqatta'at bihim alasbabu waqala alladhina ittaba'u, hapo ndipo wataposema kwa majuto wafataji waliofuata kipofupofu, lau anna lana karratan, laiti na sisi tungepata kurejea tena duniani. Laiti hiyo, laiti hiyo imekuwa kama mshairi aliposema, ya laita shababi yaudu yauman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu. Ya laiti, mshairi anasema laiti ujana wangu ungerejea siku moja tu, ningeupa habari ujana, uzee ushanifanyaje mie. Ewe ujana, we tahadhari ujana, uzee ushanifanya hivi mie sasa hivi. Li ukhbirahu bima fa'ala almashibu, anatamani atamani hiyo ya laiti hiyo iko wapi? Hauji tena ujana. Anasema ungekuja ujana siku moja, angeupa habari nini umefanya uzee. Kwa hivyo hadithi inafidisha watu waache kufuata kipofupofu mambo, hususan katika mambo ya dini. Arabi, hadithi ya nne, an Abi Thabitin, kutokana na Abi Thabitin, waqila Abi Sa'id, na wengine wanamuita Abi Sa'id, waqila Abil Walid, na wengine wanamuita Abil Walid. Yeye ni bwana Sahal ibn Hunayf, kwa jina anaitwa Sahal ibn Hunayf. Wa huwa badriyun, naye ni mtu ambaye ameshuhudia vita vya Badri. Radiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwa mtume kasema, man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata, atakayemuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ushahidi, kifo cha shahidi,